Huku walimu kutoka maeneo mengine ya taifa hilo wanaofunza katika eneo la Wajir wakizidi kujiondoa katika eneo hilo kwa sababu wanazotaja kama kuhofia usalama wao, Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alizuru kaunti hiyo ya kaskazini mashariki mwa Kenya na kutoa hakikisho la usalama.
Maofisa wa serikali ambao wametumwa hapa, wawe ni walimu, wawe ni madaktari, wawe ni maofisa wa usalama, wanafanya kazi hapa bila kutishwa na bila kuhofia maisha yao kabisa.
Matiang'i akitangaza kuongezwa kwa maafisa wa usalama katika eneo hilo ili kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab.
Kwanza tumeongeza special forces katika pande hizi za mipaka hapa. Tumeongeza askari.
Maafisa hao wanaojumuisha wanajeshi na maafisa wenye mafunzo maalum kutoka kitengo cha polisi wa utawala watashika doria katika mipaka na kaunti za kaskazini mashariki mwa taifa hili. Mkuu wa usalama katika eneo la kaskazini mashariki Balozi Mahmud Saleh akifichua kuwa mshukiwa mmoja alikamatwa na wengine 6 wanasakwa kuhusiana na shambulio la shule ya upili ya Karsa.
Tutakamata hawa. Juzi nilipata majina 35 Mandera ya Al-Shabaab, tayari wawili wamesurrender na wale wengine wako njiani.
Walimu wawili waliuawa huku mkeo mmoja wao akipoteza maisha yake katika shambulio hilo.
Ambao wamechaguliwa msimame tafadhali.
Matiang'i akiwaonya machifu dhidi ya kutatua masuala ya kihalifu bila ya kufikisha wahalifu mahakamani.
Eti watoto wetu wanadhulumiwa, alafu mnaenda kukutana usiku kuongea. Tutakuadhibu hata wewe, hata kazi tutakufukuza.
Huku uhamisho wa walimu ukiondolewa kama mojawapo ya sababu za kuhakikisha kuwa walimu wanasalia katika eneo hili, ni dhahiri kwamba Matiang'i ana kibarua cha ziada cha kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa katika eneo hili, kuhakikisha kuwa walimu wanaendelea kuwepo. Hassan Mugambi, Citizen TV kutoka Wajir.